Mtakapokula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, vitu vyote mlivyo navyo vitakapoongezeka, fedha na dhahabu yenu itakapoongezeka, msinisahau wanangu, msinisahau.
Mahali hapa Bwana, ni wewe umeniweka nikutumikie Bwana kweli Jehova. Mahali hapa Yesu, ni wewe umeniweka nifanye kazi yako kweli Bwana. Mahali hapa Jehova, ni wewe umeniweka nitumike kwa kazi yako mimi Baba. Neema yako tu, neema yako tu, neema yako tu, neema inanifanya niishi. Neema yako tu, neema.
Uponyaji ni nguvu ya imani iletayo uzima. It's the power of faith which bring healness. Ni nguvu ya imani iletayo uzima. Kwa hiyo uponyaji haupo kwenye magonjwa tu. Uponyaji upo kwenye ndoa. Uponyaji upo kwenye biashara. Uponyaji upo kwenye uchumi. Uponyaji upo kwenye uzao. Chochote ambacho hakina uzima kinahitaji uponyaji. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kongamano letu linaitwa Leso ya Uponyaji. Matendo ya Mitume 19:11. Leso ya Uponyaji. Nimebarikiwa kuwaona watu. Maria, punga mkono hivi jamani, punga mkono. Huyo alikuwa protocol kiongozi wa mtumishi wa Mungu marehemu Nabii Flora. Amen. Leo amekuja huku. Mungu akubariki sana. Rafiki yangu sana. Amen. So kongamano letu, neno la kongamano ni leso ya uponyaji. Leso ya uponyaji. Pale kuna Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. Ninajua watu wengi wamehoji leso ya uponyaji na maana gani. Wengine wakaniuliza, kwa hiyo unawawekea watu vitambaa? Wengine wakasema umeanza kuuza vitambaa vya upako. Kila mtu ataongea kwa sababu ufunuo unapokuja kwa mtu ni fumbo. Kama hauna roho wa Mungu au maarifa ya kutosha, hauwezi ukajua kilichofichwa ndani ya ufunuo. Unanielewa sijui? Sasa naomba nikufundishe, naomba unisikilize vizuri. Kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19 ule mstari wa 11. Ninaomba unapata tusome tafadhali. Na ni bora mwenye Biblia usome, yani usipelekeshwe pelekeshwe, bali uelewe. Karibu, karibu mchungaji.
Nasoma katika Utatu Mtakatifu.
Amen.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11.
19:11 nasema,
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Aha.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake.
Aha.
Magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Amen. Waliletewa leso iliyofanyaje?
Leso na nguo zilizotoka mwilini.
Kwa Paulo. Kwa leso na nguo iliyotoka kwa Paulo iliponya magonjwa. Sema amen.
Amen.
Iliponya magonjwa. Sasa naomba unisikilize vizuri. Najenga msingi, karibu Pastor Tatu. Nataka nijenge msingi, naomba unisikilize vizuri. Nini maana Ya uponyaji. Hilo inabidi ulielewe kwanza. Nini maana ya uponyaji? Najua mmeambiwa njoo, leteni wagonjwa watapona. Nini maana ya uponyaji? Jirani yako upo kwenye madhabahu ya kinabii, jifunze mafunuo ya kinabii. Amen. Nini maana ya uponyaji? Uponyaji ni nguvu ya imani iletayo uzima. It's the power of faith which brings healness. Ni nguvu ya imani iletayo uzima. Kwa hiyo uponyaji haupo kwenye magonjwa tu. Uponyaji upo kwenye ndoa. Uponyaji upo kwenye biashara. Uponyaji upo kwenye uchumi. Uponyaji upo kwenye uzao. Chochote ambacho hakina uzima kinahitaji uponyaji. Nisikilize, hakuna mtu aliyeumbiwa kuishi maisha ya mateso. Ukiona kuna mateso sehemu, maana yake hakuna uzima. Unanielewa sijui? Kwa hiyo kama uko hapa uchumi wako umekufa, wewe unahitaji uzima wa uchumi.
Amen.
Uko hapa ndoa yako imekufa, unahitaji uzima kwenye ndoa. Uko wa biashara yako imekufa. Kuna mtu nasema kila siku, alikuwa mtu wa biashara alafu siku nzima mauzo hayavuki 10,000. Mauzo hayafiki 50,000, yaani siku nzima watu wananuna hapo.
Amen.
Siku nzima mauzo yake sio faida, mauzo hayafiki 50,000.
Amen.
Nini maana yake? Kuna kitu kimekufa kwenye hiyo biashara.
Amen.
Kimekufa. Kuna watu wanaimba, kuna watu wanafanya kazi lakini hawaoni matokeo. Nini kiko hapo? Uzima umekufa. Alafu utakuta mlokole huyu anajifariji kwamba ipo siku yangu. Biblia inasema wakati wa Bwana ni sasa. Hiyo habari ya ipo siku yangu ni maneno yako.
Amen.
Anayemwamini Mungu kila siku maisha yake ni shuhuda.
Amen.
Ishike hiyo point. Anayemwamini Mungu kila siku maisha yake ni shuhuda. Yaani kila siku lazima majirani zako wawe na jambo la kusema Mungu amemtendea fulani kitu fulani.
Amen. Amen.
Unanielewa sijui? Sasa maisha ni ushuhuda.
Amen. Amen.
Kwa hiyo uponyaji ni nguvu ya imani. Hakuna uponyaji unaofanya kazi kwa mtu ambaye hana imani na nguvu hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unatamani kuona Mungu akuponya. Hakuna uponyaji unaofanya kazi kwa mtu mwenye uhaba wa imani.
Amen.
Nakumbukaga siku moja, nakumbukaga Benin, yule mzungu anaponya wagonjwa kabla sijaenda Arusha kufanya huduma. Nikasema natamani siku moja na mimi pia nikamwombee mgonjwa kilema kwenye wheelchair ainuke. Unajua miujiza ile Tanzania haipo eh? Iko Nigeria, iko Ulaya. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo nikawa natamani kuona ule muujiza Mungu akinitumia mimi kufanya. Nilipofika Arusha nikatangaza, nileteeni wagonjwa kwenye viti, Yesu wa Nazareth atawainua.
Amen.
Nilikuwa nina imani kwa sababu niliomba bila kujua kwamba imani ya maombi kwa mtu asiye na nguvu ya kuthubutu ni ubatili.
Amen. Amen. Amen.
Walokole wengi wana maombi, hawana imani. Kwa hiyo wanachokiomba hakitokei.
Amen.
Sikiliza hiyo. Walokole wengi wanaomba milango ifunguke. Mama, haifunguki.
Haifunguki.
Kwa sababu gani? Wana maombi sawa, lakini hawana imani Ya uzima kwenye kile anachokiomba.
Sema tukuone Baba.
Ndio maana mlokole anaweza akaomba akatoka jasho masaa anasema amen, akashakatia kila lugha, akaloa mwili mzima hadi boxer akaloa, lakini hapati matokeo.
Amen. Ndio. Kabisa. Amen.
Inafika wakati anasema nimevunjika moyo.
Moyo.
Kumbe ana maombi sawa, lakini hana imani kwenye kile anachokiomba kwamba kitawezekana.
Amen.
Kwa mimi nikasema kwamba nimejiandaa, nimeomba tatu kavu, naenda Arusha na kumuinua kilema.
Amen.
Watu wa Arusha kwenye imani hawana masiala.
Kabisa.
Wanatoka Arusha hapo watanisaidia.
Amen.
Watu wa Arusha hawana utani. Arusha yeye hawana utani.
Amen.
Wakaitwa watu siku ile. Alafu bahati mbaya kwenda kuhudumu sana ni sehemu ambapo Arusha nzima isipokuwa kwa wauni. Kuna mtaa maalum wa wauni.
Amen.
Hayo mimi naenda kuhudumu huko huko. Kwa wauni waliposikia wakaleta wauni wenzao. Sasa kuja kutoka Dar kuponya watu. Kwa mimi nikajiandaa kuponya watu.
Amen.
Day one akaja wagonjwa bwana. Omba, watu wanaondoka tu mapepo. Nasogelea wale vilema nawekea mikono, omba.
Pakavu.
Sio kilema tu. Hata ule mguu ulioshtuka au kukaa sawa.
Amen.
Yaani wanaelewa, sio kilema. Hata ambaye mguu ulishtuka kwenye maombi au kukaa sawa.
Amen.
Basi nikasema amina, Roho wa Bwana ni Mungu wa wakati. Kesho kitawaka, sema amen.
Amen.
Nikakimbilia ofisini, hekima ya kichungaji. Sema amen kubwa.
Amen.
Nilipokaa ofisini usiku sikuomba, nilinungunika. Nikamwambia Mungu, tena umeniacha kwa aibu.
Amen.
Ndio ilikuwa maombi yangu, Mungu umeniacha tena, umeniacha kwa aibu.
Umeniacha kwa aibu.
Hamna kitu ambacho kinakera kama namuinua mgonjwa, unapona, tembea, sitembei.
Amen.
Wamefunguliwa, tembea, mguu bado.
Amen. Amen.
Nikaomba usiku kwa uchungu, nikalala. Nilipolala hotelini, sauti ikatokea ikaniambia, kwani una imani haba? Wala sikusubiri nisikize mara mbili, nikajua ni Mungu ananisemesha. Nikamwambia sio imani haba, wewe ni muongo.
Amen.
Kuna wakati majibu yakichelewa, unaweza kumsikia Mungu kaisi shetani. Wewe acha masiala wewe.
Amen.
Wewe ni Mungu. Akaambia Mungu, sijawahi kuwa muongo, lakini wewe unaomba kitu ambacho hakina uzima ndani yako kwanza.
Amen.
Na ndio maana mimi Mungu sitendi.
Amen. Amen.
Nikashtuka nikasema ninaomba kitu ambacho ndani yangu hakina uzima.
Ina uzima.
Kumbe ili mtu apone, unatakiwa kuona uzima wewe unayeomba kabla ya yeye anayeombewa.
Amen. Piga makofi kwa Bwana.
Kufunguliwa kiuchumi, mimi natakiwa nione huyu mzee anafunguliwa kiuchumi kabla sijamwombea yeye mwenyewe.
Amen.
Nikimuombea wakati ndani yangu sioni ule uzima, hata niombaje hawezi kufunguliwa. Lakini kama nitaomba nikiwa ndani nimeona uzima.
Amen. Uzima.
Yaani unaomba ufunguliwe biashara, ndani yako kabisa unaona hii biashara inafunguka, hii biashara ni ya kwangu, hii ndoa ni, unaona ndani.
Amen. Amen.
Niliposikia ile sauti, nikaamka saa 9 usiku nikaanza kuomba toba. Mungu naomba unisamehe, naenda kumuinua mtu.
Amen. Amen.
Sasa naamka asubuhi, naletewa breakfast. Watu wa hoteli wanasema, wauni wa Arusha wanasema leo asipoinuka mtu wanakupiga mawe. Pale imani kidogo ikayumba kwamba asipoinuka mawe je?
Ikayumba kidogo. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini baada ya hapo nikakumbuka ile sauti.
Akasema Mungu, naweka uzima ndani yangu. Hakuna mlemavu leo hatoinuka.
Amen.
Nikaingia kwenye ibada. Akaja mama mmoja wa Kimasai. Wakawa kiti cha mbele kabisa hiki, akawa kwa mzee Kimuni hapa. Kwa hiyo ukihubiri hivi, ukigeuka unamuona.
Amen.
Ukirudi nyuma, ukigeuka unamuona.
Amen.
Alafu na yeye aandiki, asikilizi, yeye asubiri tu
Muda wa uponyaji. Apone.
ila inuke. Nikafundisha baada pale nikasema mama inuka kutabiria. Mama yule akainuka. Mama akaniangalia usoni. Inuka kutabiria, akasema siwezi. Alafu ujinga wa Arusha kumtabiria mtu kidogo ana moto ule wa injili, kwa mic inapelekwa upesi.
Amen.
Kwa mama akasema siwezi. Kwa nini mlemavu? Nikamwambia Roho wa Mungu ananiambia hiyo shida ulipata sehemu fulani. Akanijibu ndio. Ulikuwa unaenda chooni ukapigwa na radi? Akanijibu ndio.
Amen.
Ukawa akanijibu kaka, samahani mtumishi, sitaki maelezo,
Nataka kusimama.
nataka kusimama.
Amen.
Nikamwambia mama, kutokana moyo wako unahitaji kusimama, mimi ni nani nizuie? Aliyekuumba asikusimamishe. Kwa imani mama, radi limeondoka, inuka utembee.
Amen. Amen.
Yule mama alipoinuka, mimi nilidondoka chini.
Amen.
Anainuka hivi nenda chini na alia, naambia Mungu umetenda.
Amen.
Sasa yule makofi yalipozidi, watu wanapiga mangoma makelele, wale wauni wakasikia. Wakaambiana, bwana mtu ameinuka huko.
Amen.
Kwa nashukuru Mungu, nainua hivi macho naona wauni kibao na magongo yao wanaingia. Nasema kwa leo ibada imeishia hapa, tukutane kesho.
Amen.
Kwa hiyo baada ya Mungu kumponya yule, mpaka leo mama ni rafiki yangu, yuko Arusha. Mama ni mtu mzima sana. Mpaka leo ni rafiki yangu. Yule mama ni sababu ya mimi kuamini kwamba ukiweka uzima ndani
Done.
kwenye biashara, Yesu anainua.
Amen.
Ukiweka uzima kwenye afya, Yesu anainua.
Amen.
Ukiweka uzima kwenye ndoa, Yesu anabadilisha. Na leo kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareth, aliyeinua vilema akaponya vipofu, akuinue na wewe kwa imani yako.
Amen. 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 Amen.
Ainue biashara yako kwa imani yako.
Amen.
Aiponye ndoa yako kwa imani yako.
Amen.
Aponye ugonjwa wako kwa imani yako.
Amen.
Atatue tatizo lako kwa imani yako.
Amen.
Afungue malango kwa imani yako.
Katika jina la Yesu.
Rapakasete wikaramando rabash
Katika jina la Yesu. Amen.
satara baba. Ninafungua, ninaona nguvu ya Mungu inatembea kwa mtu hapo. Ninafungua kila kilichofungwa kwenye maisha yake. Ninafungua kila kilichoharibu hatima yake. Ninafungua katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akaijange imani ndani ya moyo wako.
Amen.
Yesu akaijenge imani ndani ya moyo wako.
Katika jina la Yesu.
Lile jambo uliona haliwezekani, kwa mamlaka ya kinabii ninasema
Katika jina la Yesu. Amen.
ile ndoa waliosema haiwezekani, ile biashara waliosema haiwezekani, ile nyumba waliosema haiwezekani, kwa mamlaka niliyopewa natangaza kufunguliwa kwako.
Amen. Amen. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Natangaza hatima yako.
Katika jina la Yesu.
Natangaza hatima yako. Natangaza hatima yako. Kila ulichosema kiwezekani, kila ulichosema kifanikiwe. Neno la ubashiri, kila neno la kichawi,
Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Toka
jinsi Bwana aishivyo.
katika jina la Yesu.
Oramas rikaraba. Naona kuna nguvu inafungua biashara za watu.
Jina la Yesu.
Muombeni huyo mwanamke mmoja, mama mmoja muombe huyo, mwingine anyoshe kitovu cha mama. I see the power. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kuna roho iliyosababisha mambo yako yasiende na wengine wakakunenea. Hebu kwa dakika mbili anza kukataa kila neno lililonenwa juu ya maisha yako.
Awe ni mume wako amenena, kataa. Awe ni mke wako amenena, kataa. Wawe jirani zako, wawe ndugu zako, wawe rafiki zako, kwa mamlaka ya kinabii. Sisikii watu wakiomba. Kuna watu hawaombi. Hebu anza kuomba, omba, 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 omba. Sema kila neno la laana waliolinena kwenye maisha yangu, wakalisema kwenye biashara yangu, wakalisema kwenye hatua zangu, leo nalifungua kwa jina la Yesu. Hakuna laana itakayoendelea kwenye maisha yangu. Hakuna laana itakayonenwa kwenye biashara yangu. Hakuna laana itakayosimama kwenye uzao wa tumbo langu. Oh, hebu omba, omba. Omba. Nitoe binti hapo nyuma. Omba ngoja njoo, njoo uombe mwanangu, njoo. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, natamka uzima ndani ya moyo wangu. Natamka uzima ndani ya moyo wangu. Hiyo biashara yangu, kazi yangu, huduma yangu, ninaitia nguvu leo.
Biashara yangu, kazi yangu, huduma yangu, nguvu, ninaitia uzima, nautia uzima leo, naitia uzima leo, naitia uzima leo, naitia uzima leo, naitia uzima leo.
Naitia uzima leo. Naitia uzima leo. Naitia uzima leo. Naitia uzima leo. Naitia uzima leo. Naitia uzima leo. Biashara, huduma, afya, ndoa, naitia uzima.
Biashara, huduma, afya, ndoa, naitia uzima, naitia uzima.
Naitia uzima. Ee Jehova, naona malango yakifunguka.
Ee Jehova, naona malango yamefunguka,
Naona malango yakifunguka. Naona malango yakifunguka.
malango yangu yamefunguka, malango yamefunguka, malango yamefunguka, afya imefunguka leo.
Naona malango yakifunguka. Naona uzima ukifunguka. Naona afya ikifunguka. Anza kufungua, fungua, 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 fungua.
Nafungua, nafungua afya yake, naifungua afya yake, nafungua biashara yake, biashara yake ifunguke, kazi yake ifunguke, maisha yake yafunguke, ndoa yake ifunguke kwa damu ya Yesu, ya Yesu, kwa
Fungua, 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 fungua.
Fungua mwana wa Mungu, usikae kimya. Fungua hiyo afya yako, fungua biashara yako, maisha yako, ndoa yako, fungua, wafungua watoto wako, wamefungwa ufahamu, wafungue, wafungue, fungua hatua zako, fungua baraka yako, fungua siku ya leo, uondoke hapa ukiwa umefunguliwa. Fungua maisha yako, hatua zako zimefungwa, hatua zako zimekamatwa.
Ninaomba mlango ufungwe.
Fungua, fungua, fungua maisha yako, fungua biashara yako, fungua damu ya Yesu, fungua siku ya leo, fungua, fungua ile tu
Naomba mlango ufungwe. Naomba mlango ufungwe. Ikarabasakata. Inua mikono yako juu. Rekasakataramando. Rikaraba.
katika jina la Yesu.
Hebu dakika mbili omba, funika macho yako dakika mbili omba. Mwambie Mungu kila kizuizi. Ninaagiza kerubi wa moto, ninaagiza upanga wa moto ukate kila kizuizi. Funika macho yako, hamna haja kuniangalia, umeshaniangalia tangu naanza kuhubiri. Funika macho yako, anza kuomba. Dakika mbili kuanza sasa hivi, hali ya hewa eneo la kanisa itabadilika, moto utaanza kushuka. Kuna watu wamekaa huko wataishi moto kwenye viungo vyao, wataishi moto kwenye miguu yao, wataishi moto kwenye mwili wao. Achilia huo moto ushuke. Kuna moto wa Roho Mtakatifu utawashukia watu, lakini kuna moto wa uponyaji utawashukia watu. Haya. Yule Bwana aliyeniambia niweke uzima ndani yangu watu wapone, leo ameweka uzima na kuniambia watu wanaenda kufunguliwa. Ya. Watu hawaombe, nimesema omba. Omba dakika tatu tu mwanangu, sio nyingi. Mwambie Mungu shida yako, mwambie Mungu tatizo lako, mwambie Mungu roho ya pombe inayokutesa, mwambie Mungu roho ya uasherati inayokutesa, mwambie Mungu biashara zako, mwambie Mungu kazi yako, mwambie Mungu nyumba yako. Omba, omba, omba. Tayari naona moto unawaka, naona moto unawaka, tunakaza lakini naona moto unawaka. Ndio, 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 ndio. Kuna moto sio wa kawaida unaweza kuwaka. Kuna watu kusema moto sio wa kawaida. Naona moto, ndio huyo, hawezi kuzuia. Huyo huyo, saidiani huyo hapo. Saidiani hapo, moto unawaka. Ndio moto unawaka. Ndio moto unawaka. Ndio moto unawaka. Ndio moto unawaka. Naona moto sio wa kawaida.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Naona malaika wa moto, kerubi wa moto, kerubi wa moto, kerubi wa moto. Rapapapapa yakarapasakata yakaramanda. Omba, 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 usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako. Washa moto, washa moto kwenye ndoa yako, washa moto nyumbani kwako. Aya, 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 aya. Anza kuomba. Pastor Adam, mweke kwenye kijana hapo. Omba hapo uombe. Omba naye ndio, omba naye ndio. Omba, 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 omba. Naona moto unawaka. Naona watesi wako wakichoma moto, moto unawaka. Anza kuomba, omba, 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 omba. Usimwangalie jirani yako, hata nenda kazi wahudumie watu. Wewe omba, omba, omba. Omba, moto unawaka. Kuna wamama wawili miguu yao ilichukuliwa unyayo. Ninapoongea sasa hivi nyayo zinarudi. Rapapa yakarapashata ikaramama mama. Biashara yako imechezewa, biashara yako imefungwa. Ukienda kazini upate chochote, adui amekamata unyayo wako. Unaona unyayo wa mwanamke, unaona unyayo wa mwanamke unarudi, unyayo unarudi, ndio unarudi, ndio unarudi, ndio, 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 ndio. Ninaona moto unafungua unyayo, unafungua unyayo, unafungua unyayo, unyayo unafunguliwa, unyayo unafunguliwa, unyayo unafunguliwa, unyayo unafunguliwa, unyayo unafunguliwa. Vinatoka, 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 vinatoka. Wako watu watatu hapa. Mmoja tumbo lake la uzazi limefungwa na majini bahari, lakini wengine wawili miguu yao imekamatwa. Ninapoongea sasa hivi, yuko mwanamke mmoja tumbo lake linavurugika, tumbo lake linavurugika, kuna vitu vinanyonga nyonga, atajisikia kama kizunguzungu ama kichefuchefu. Usishangae, huo ni moto unawaka. Usishangae, huo ni moto unawaka. Usishangae. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nasema hivi, yuko mwanamke mmoja tumbo lake la uzazi lina shida, limefungwa baharini, lakini kwa uwezo wa Bwana hilo tumbo linafunguliwa sasa hivi, lakini kwa uwezo wa Jehova anafunguliwa sasa hivi. Na kuna mwingine miguu yake imekamatwa, naona miguu kuanzia kwenye magoti mpaka kwenye unyayo. Kuna mtu alichukua mchanga wa miguu yake, mguu mmoja umevimba, mwingine goti linauma. Ninapoongea sasa hivi naona malaika wa uponyaji. Inua mikono yako juu sasa. Usinyamaze, inua mikono yako juu. Watendakazi mwe makini. Hesabu 1 mpaka 7. Kuna nguvu ya ajabu. Hao walio hapa mbele naomba wengine waongezeke hapa. Kuna nguvu ya ajabu inaenda kushuka kwa watu. Kuna watu watahisi kuishiwa nguvu kabisa. Kuna watu watahisi nguvu isiyo ya kawaida. Aya. Nguvu isiyo ya kawaida enda kushuka watu. Tena kazi mwe makini. Kuna mtu, mwanamke mmoja nasema tena, anafunguliwa tumbo la uzazi sasa hivi. Ninapoongea na maanisha tena kazi mwe makini. Ninavyoongea na maanisha tumbo la uzazi lilifungwa, lakini leo kwa mamlaka ya kinabii anafunguliwa. Yuko mwanamke mmoja mguu wake unavimba, kwa mamlaka ya kinabii anainuliwa. Wako wengine miguu yao ina shida, kwa mamlaka ya kinabii. Ninapohesabu namba za kinabii, kuna mabadiliko yatatokea. Ninaona kuna mtu hiyo huko nyuma atasikia maumivu makali ya kichwa. Wala usiogope, omba, omba, omba. Hii nguvu sio ya kawaida, huu uwezo sio wa kawaida, hii neema sio ya kawaida. Yoyote anayejiandaa kupona, hebu haraka haraka sema niponye Yesu mara 7. Hebu nataka sema niponye Yesu mara 7. Ongea haraka haraka, ongea haraka haraka, ongea haraka haraka, ongea.
Ongea haraka haraka mara 7 tu. Baada hapo nyamaza kimya. Nitahesabu. Nikihesabu mbingu zinafunguka. Mbingu zinafunguka. Malaika waliokaa mbinguni wanashuka, wanashuka. Asitoke nje huyo, asitoke nje mtu yoyote. Asitoke nje mtu yoyote. Acha moto utembee. Acha majini ya bahari ya kuachie. Acha mikoba ya kichawi iondoke. Acha laana zikuachie. Ninapotamka ninamaanisha malaika, malaika wa uponyaji ninawaita sasa hivi. Malaika wa uponyaji mliobeba moto na mwanga uwakao. Tazama watu hawa wameinua mikono yao juu, wengine wanatembea,